Damka na Magazeti na Mkatavi TV.
Yap, wazungu wanaita Friday, lakini sisi bana Afrika Mashariki tunaita Ijumaa. Hii hapa nzuri kabisa mpenzi mtazamaji, ya tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2017 tunakutana tena mpenzi mtazamaji katika fasi yetu nzuri kabisa hii hapa ya Damka na Magazeti. Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji, bila kuchelewesha muda, nianze kukusomea magazeti ambayo nimekukusanyia kwa siku nzuri ya leo hii hapa ya Ijumaa, na moja kwa moja nianze na gazeti la Nipashe. Nipashe wanakuambia dhahabu ya mamilioni iliyonaswa bandarini. Msako kubaini waliokimbia tochi ya trafiki wazua balaa. Ndoto ya Magufuli kutimia Jumapili. Hiyo ni Nipashe hapa mpenzi mtazamaji, wanakuambia Sheponda apewa saa 72 kujisalimisha. Na moja kwa moja nikamate gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji, wanakuambia nusu ya wabunge wa CCM kupigwa panga. Ni baada ya kuweka masharti mapya yanayolazimisha mgombea awe mkazi wa eneo analotaka kuwakilisha. Hilo ni gazeti la Mwananchi wanakuambia pia dhahabu ya shilingi milioni 500 yakamatwa bandarini. Kibano kingine vyama vya siasa. Huyo ni Mwananchi mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja tuende kwa Tanzania Daima anakuambia Ponda ayeyuka. Polisi wampa siku 3 kujisalimisha, adaiwa kutoa kauli za uchochezi. Msekwa kuongeza muda wa rais, wabunge ni hatari. Hilo ni gazeti ya Tanzania Daima wanakuambia George Weah auteka urais Liberia. Hiyo ni Tanzania Daima mpenzi mtazamaji, wanakuambia hawa ni Uhuru. Uhuru wanakuambia CCM yashusha rungu zito, mvua yaleta maafa, Aga Khan amkubalia Rais Magufuli. Hili ni gazeti la Uhuru mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja tuende kwenye gazeti la Habari Leo. Habari Leo wanakuambia Oktoba 15 mnada mmoja wa Tanzanite Mererani. Dhahabu ya shilingi milioni 507.3 yanaswa ikitoroshwa bandarini. Yanga yaifuata Kagera Sugar kwa mafungu. Hilo ni gazeti la Habari Leo mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV. Moja kwa moja nije kwenye gazeti la Mtanzania. Mtanzania wanakuambia familia ya Lissu tupo gizani. Ponda apewa siku 3 kujisalimisha. Acacia waendelea kulia kwa kupata hasara. Mnada wa kihistoria wa Tanzanite kufanyika Mererani. Hilo ni gazeti la Mtanzania mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja mpenzi mtazamaji niingie katika ukurasa wa haya magazeti katika ukurasa wa nyuma, ambao huko nyuma tunakutana na upande wa michezo. Na moja kwa moja katika michezo tunashika gazeti la Mwananchi hapa, wanakuambia Yusufu Manji bado mwarobaini Yanga. Ubora wa kikosi waipa Simba pointi 3. Huyo ni Mwananchi katika upande wake michezo mpenzi mtazamaji. Na moja kwa moja nije kwenye Nipashe. Nipashe katika michezo anasema niyo nzima sababu kuiua Mtibwa hizi hapa. Huyo ni Niyonzima anakuambia sababu ya kuiua Mtibwa ni hizi hapa. Hilo ni gazeti la Nipashe. Moja kwa moja tuende kwenye gazeti la Mtanzania upande wake michezo anakuambia Yanga yaibadilishe gia Kagera Sugar. Yaibadilishia gia Kagera Sugar. Unaona bwana Mwakyembe awamwibua Kilomoni Simba. Au sio bwana? Hilo ni gazeti la Mtanzania katika upande wake wa michezo. Na Habari Leo wenyewe wanakuambia Yanga yaifuata Kagera Sugar kwa mafungu. Alliance ya panda ligi kuu wanawake. Hiyo ni Habari Leo katika michezo hao hapo wanakuambia hivyo. Na Tanzania Daima wenyewe katika michezo wanakuambia George Weah auteka urais Liberia. Batambuze abwaga ajibu akifuata nyayo za Okwi VPL. Kocha Lion Pamba mgambo wapigwa stop FDL. Au sio bwana? Masogange akwama kujitetea mahakamani Kisutu. Hiyo ni gazeti la Tanzania Daima katika upande wake wa michezo. Na moja kwa moja nakamata gazeti hapa la Bingwa. Bingwa wenyewe wanakuambia Yanga ushindi lazima. Simba Mtibwa haitumizi kichwa. Au sio bwana? Yanga wanavyokuambia ushindi lazima, nakwambia yatanguliza makombora Bukoba kikosi cha tua leo. Au sio bwana? Hilo ni gazeti la Bingwa mpenzi mtazamaji. Na moja kwa moja tuchukue ni gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti wanakuambia Mkude Kotei waliamsha Msimbazi. Wake wa wachezaji waungana. Yanga nyie chongeni we, lakini mtatuelewa tu. Au sio bwana? Hilo ni gazeti la Mwanaspoti mpenzi mtazamaji. Na moja kwa moja nashika gazeti la Champion wanakuambia Yanga Club wauza silaha kwa Simba, au sio bwana? Sport Club hasira za Okwi Mtibwa Sugar kazi mnayo. Yanga yamtia matatani Omog. Naona bwana mzee Akilimali ageuzie kibao Chirwa. Amgeuzie kibao Chirwa. Naona bwana niyo nzima nikiwafunga Yanga nitashangilia sana. Hayo ndio ni magazeti mpenzi mtazamaji ya michezo ambayo ndio yanatukamilishia, au sio bwana, ukurasa wetu hapo mzuri kabisa kusomea magazeti ya leo tarehe 13 siku ya Ijumaa tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2017. Kikubwa tu mpenzi mtazamaji, subscribe hapa channel yetu nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi TV. Kuna neno hapo jekundu kabisa limeandikwa subscribe, au kama limeandikwa Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Libonyeze ili hapo neno mpenzi mtazamaji, na utakuwa wa kwanza kila siku kupata matukio pamoja na magazeti ambayo nitakuwa nakudondoshia hapa katika chaneli yako nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi TV. Pia tufuatilie katika ukurasa wetu wa Instagram, tunapatikana kama Mkatavi TV. Kwenye Facebook tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi. Nikutakia tu asubuhi njema mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.